Dada. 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 Samahani kidogo. Mbele yako hapa ni mwanafunzi mwenye bahati kutoka Mwalimu Nyerere University. Usione kama vitozo. Mimi nimesoma procurement and supply. Nimebahatika kupata kazi Forever Living. Eti supervisor ananiuliza eti wewe utaweza kuuza madawa kwa wingi ya kuongeza unene? Nikamwambia ndio vitu nilivyosomea. Sasa hapa tuna dawa za kuongeza unene. Kwa jinsi nimekuwa natoka kule unatembea hivi, nimekuona kabisa unapata tabu hadi kwenye kutembea. Hii sasa inabidi nikuongezee unene. Ipo hapa dawa.
Hebu kwanza. Wewe unavyoniona hapa.
Ndio.
Nahangaika kupungua alafu unaniambia niongeze unene.
Bas, nilikuwa nataka uje kwenye mfumo kwa sababu masupervisor pale Forever walikuwa wananiambia pia tunazo dawa za kupunguza unene ambazo posho yake ni nyingi kuliko hizi za kuongeza. Sasa hapo umerudi kwenye posho yangu. Tunazo dawa pia za kupunguza unene ambazo sisi tunaita package ya C9, sio CR7, C9. Ngoja nikuoneshe picha za before and after ambao watu wanakuaga ni wanene wanakuja wanapungua baadaye. Hao ni wenzako walikuwa kama wewe hivi kabisa yani. Unajua masupervisor walikuwa waamini kama naweza nikauza dawa nyingi. Sasa hapa niwaoneshe experience ya procurement and supply niliyopata kwa Mwalimu Nyerere. Unaona huyu alikuwa kama wewe hapa before, hii ni after.
Hello. Mbona watu wawili tofauti hawa? Wewe kabisa ni utofauti huyu mwingine na huyu mtu mwingine.
Hizi picha nimetumia na supervisor. Yani ngoja nikuonyeshe nyingine. Hii hapa. Hiyo huyu hapa, huyu before, huyu hata ukatae kwamba hapa hajapungua.
Hamna bwana, watu wawili tofauti. Angalia vizuri kabisa sura zao. Tofauti kabisa hawa.
Dada, au una shida nyingine ya macho ni sio kupunguza tu unene. Hauoni kabisa hao ni watu before and after hii.
Hey.
Package zetu za C9 ziko vizuri dada. Sikia. Dada, acha nipate hata posho ya dawa moja. Dada. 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 Samahani kidogo. Mbele yako hapa ni mwanafunzi mwenye bahati kutoka Mwalimu Nyerere University. Usione kama vitozo. Mimi nimesoma procurement and supply. Nimebahatika kupata kazi Forever Living. Eti supervisor ananiuliza eti wewe utaweza kuuza madawa kwa wingi ya kuongeza unene? Nikamwambia ndio vitu nilivyosomea. Sasa hapa tuna dawa za kuongeza unene. Kwa jinsi nimekuwa natoka kule unatembea hivi, nimekuona kabisa unapata tabu hadi kwenye kutembea. Hii sasa inabidi nikuongezee unene. Ipo hapa dawa.
Hebu kwanza. Wewe unavyoniona hapa.
Ndio.
Nahangaika kupungua alafu unaniambia niongeze unene.
Bas, nilikuwa nataka uje kwenye mfumo kwa sababu masupervisor pale Forever walikuwa wananiambia pia tunazo dawa za kupunguza unene ambazo posho yake ni nyingi kuliko hizi za kuongeza. Sasa hapo umerudi kwenye posho yangu. Tunazo dawa pia za kupunguza unene ambazo sisi tunaita package ya C9, sio CR7, C9. Ngoja nikuoneshe picha za before and after ambao watu wanakuaga ni wanene wanakuja wanapungua baadaye. Hao ni wenzako walikuwa kama wewe hivi kabisa yani. Unajua masupervisor walikuwa waamini kama naweza nikauza dawa nyingi. Sasa hapa niwaoneshe experience ya procurement and supply niliyopata kwa Mwalimu Nyerere. Unaona huyu alikuwa kama wewe hapa before, hii ni after.
Mbona watu wawili tofauti hawa? Wewe kabisa ni utofauti huyu mwingine na huyu mtu mwingine.
Hizi picha nimetumia na supervisor. Yani ngoja nikuonyeshe nyingine. Hii hapa. Hiyo huyu hapa, huyu before, huyu hata ukatae kwamba hapa hajapungua.
Hamna bwana, watu wawili tofauti. Angalia vizuri kabisa sura zao. Tofauti kabisa hawa.
Dada, au una shida nyingine ya macho ni sio kupunguza tu unene. Hauoni kabisa hao ni watu before and after hii.
Hey.
Package zetu za C9 ziko vizuri dada. Sikia. Dada, acha nipate hata posho ya dawa moja.